Simu yenyewe haiti mimi naona. Halo. Rafiki yangu, naomba uje hapa nyumbani. Yaani mdogo tumetoka tu na arudi hamna TV, baskeli ya watu haipo, mimi sielewi, nimechanganyikiwa nifanye nini? Naomba uje hapa nyumbani sasa hivi jamani, sielewi nifanyeje, naomba uje sasa hivi. Dula yule mdogo wangu yani ananichanganya akili, sielewi yani amenichanganya mimi nifanyaje? Wewe naomba uje rafiki yangu nyumbani. Sina hata hela sasa hivi. Naomba uje sasa hivi basi. Yesu wangu mimi. Yaani mtoto amenichanganya akili, sielewi nifanye nini. Baskeli watu wamebeba. Yesu wangu. Nitalipa nini? Sina hela, sina nini. Nimechoka ni kuchoka. Yesu wangu mimi. Mungu wangu.
Wewe una nini tena? Simu yako imenishtua ujue. Tumetoka kuachana muda sio mrefu, sasa hivi unanipigia simu nije haraka. Kuna nini? Hebu niambie.
Wakati tunatoka muda huu. Sasa nimwacha Dula aliingia ndani. Narudi. Ambadilisha nguo. Baskeli ya watu hamna. Mimi hapa rafiki yangu sielewi. Yaani sielewi kabisa, yaani sielewi, nimechanganyikiwa.
Ndugu yangu, hebu nisikilize kwanza. Haya, leo hii kakufanyia wewe dada yake. Utamvumilia, utasema kwa sababu ni mdogo wangu, acha niliache. Kesho na kesho kutwa ataenda kulifanya huko. Unafikiri atamvumilia kama wewe? Mwambie mdogo wako abadilike. Kaa naye uongee naye. Unaenda kuingia tena madeni huko kwa sababu ya vitu vya kipumbavu ambavyo havina hata msingi.
Laiti ningekusikiza rafiki yangu hayo yasingetokea.
Haya, pole kwa yaliyokukuta. Acha mimi niende ndugu yangu. Si unajua mwenyewe nina majanga yangu bado sijamaliza.
Sawa kipenzi, nashukuru kwa kuja.
Pole, lakini utanijulisha kinachoendelea basi.
Hamna shida, acha mimi nitulie kwanza.
Haya, kwa heri.
Bye bye, baadaye.
Kwani kiroba kachukua nani hapo? Mbona kama siamini? Ah. Ah.
Kama kawaida yako.
Tatizo lako wewe hujui ni kwa nini nipo hivyo mimi. Unajua nini kilichonipata?
Leta kwanza milinda huko. Sasa soda babu yako.
Yaani wewe kila moja kila muda tu ni mzazi.
Hapo na
Hujui kilichonipata hapa bwana.
kaleta kwanza ndio uongee.
Ah.
Ah, wewe wewe. Leta milinda huko babu yako ni mpaka nikija wewe una matatizo wewe. Eh, na naandika.
Ya tatizo lako unaongea hujui mimi kilichonipata ndio tatizo lako.
Au unataka kama una yaishe wewe. Leta milinda wewe. Nini sasa shida? Kila kupata nini? Naona sasa hata biashara ile kuisha. Eh? Vitu vimejaa. Eh? Yaani watu sasa hivi hawanunui kilo moja moja. Eh? Mpaka huko familia yangu ile kwa kina wana Laurent unakubali. Nao wananunua viroba vya unga sasa hivi.
Familia gani wapi? Familia gani?
Kwa kina Laurent, ndugu zangu aliyoniachia nani mzee Mwalupanzi.
Wale watoto yatima.
Ndio, wananunua hadi viroba kwako, hawajabeba kwako.
Umewakuta wapi?
Wewe kutana naye kabeba kiroba.
Kiroba.
Umemwaga tabaka ya soda. Au niliandika na rejea nilipitisha bungeni.
Kwanza mimi hata sikujua kama nimeshika nini.
Sasa sikiliza.
Unajua nikwambie kitu. Bwana mimi kilichotokea hapa bwana. Kwanza naomba unisamehe kwa kilichotokea. Unajua yani ulivyoniambia kwa habari ya kiroba. Yaani umenikumbusha kitu ambacho kinaniumiza mpaka sasa hivi. Unajua kuna muda fulani nilikuwa nimetoka sasa hivi sio muda. Kuna dogo alikuja yule lao.
Ndio.
Alikuja lao akasema bwana unaitwa na dada yako hapo, umeona? Na dada yako. Akaniambia bwana dada anakuita. Nikasema basi dogo niangalizie hapo, umeona? Nikasema niangalizie kisha mtu asiingie hapa. Na dogo sio kama unavyojua mimi namuamini sana dogo, umeona? Nikamwacha. Sasa nilipotoka huko nakuja hapa nakuta kiroba kipo na mwenyewe hayupo.
Huyu mtoto kashaanza huyu. Yaani kashaanza. Uliacha hapa kiroba na kimetoka.
Cha kilo 25.
Sasa sikiliza. Na mimi nimekutana naye kabeba kiroba cha sasa. Sasa hili nimeweza kufika bungeni. Unajua mimi bunge wanzi.
Ah ah. Sikiliza bwana, wewe unajua unaona kama unaleta masiala, alafu mimi nipata hasara. Na watoto mimi haijalishi kama ni watoto yatima, haijalishi kama tabia hizo zianze hizo. Mimi nachukua sheria, ni lazima niwapeleke ndani. Yaani sasa hivi, yaani sasa hivi.
Sasa sikiliza. Kama ameiba Mimi nitalipa na naenda kulifuatilia. Na bungeni linafika. Tunaandika. Mimi lazima niandike. Nisije nikakuta kirabuni kule. Unajua lazima niandike. Wewe tuliza mwaka.
Haya mambo yanaumiza sana, tunahangaika kutafuta mitaji kwa sababu
Naandika, tuliza mwaka. Tuliza mwaka. Naliandika hili. Laule nimemkuta ana kiroho. Na huku dukani nimekuta kuna wizi umefanyika.
Yaani kabla ya yote naomba tukubaliane kitu kimoja. Wale mimi najua wewe uliwaachia waangalie.
Ndio.
Kwa heshima yako.
Ndio.
Na kusikiliza na nakupa nafasi. Ndio nachokuomba tu kitu kimoja. Hakikisha ile jambo unalifanyia kazi, maana sitakubali kupata hasara hiyo.
Nimeliandika.
Lakini nikiona kimya kwa kweli tusilaumiane.
Kwanza narudi kuja soda yangu. Maana hata sasa mpaka kona yenyewe limesimama. Sasa nalifuatilia hili kwa umakini sana. Relax baba yangu wewe. Kadu kalipaka anza mambo yako fanya, mimi nalifuatilia.
Naomba kalitekeleze chini.
Ni mbunge kutoka nchi. Wewe nenda kulia kwa na mimi ndo naenda.
Utekeleze.
Mahakama inaenda kufanya.
Mimi nakuheshimu, naomba utekeleze please. Naomba kalitekeleze.
Mahakama inaenda kufanya. Inaenda kufanya kazi.
Vipi hapo?
Sana. Sana.
Ile da nimekuja ile siku mbili tatu sijaonekana, vipi kijiwe lakini?
Da.
Panaendeleaje hapa kitaa? Maana tangia nimeondoka nakuta ile mazingira ovyo ovyo.
Ah, kuna papo poa macha baba.
Pako poa.
Amini
Amini kwamba ninapoondoka najua jeshi langu lipo linafanya kazi.
Unakuwa umebarizi mdogo wangu.
Kwa zangu huko kusarura, si unajua? Kwa unaonesha mitambo hii kwanza kuba babako. Kuba babako.
Chizi tu.
Kwanza kamanda mwenyewe ile uchizi ile. Uchizi babangu.
Ukaka vizuri chini.
Na zawadi, si unajua? Mitoto ya Mungu.
Sana Sana baba.
uchizi. Zishike.
Yao maboya Mzigo wenyewe huu.
Zishike hizo. Zishike.
Wewe tajiri hapa.
Wewe uchizi kwanza. Wewe hapo mbona ile kijue sielewi watu waelewe wako wapi wale.
Ujanja hapa hivi alikuwepo hapo sasa kama sasa ameenda kukojoa hapo.
Oa.
Oa wewe mdogo panya.
Kitengo na Texas.
baba. Baba. Nne tano Anamjua kitengo baba.
Kitengo. Oya.
Baba.
Jana nilitoa mchongo.
Mchongo mashawali anakamilisha.
Unaendeleaje vipi huo mchongo? Nilimpa mashao.
Mchongo uko vizuri. Tunasubiria tu mali ije.
Baridi uongo.
Mali
Maana kazi zenyewe unajua zile kazi za uchizi.
Yule dua kitengo haipigwi ile ile.
Watoto warembo kama mmewapa kazi watoto warembo ina maana kwamba ile vipengele vyetu vitaenda vizuri.
Huwa bana tujia moto. Huwa wewe mzigo uko vipi? Mzigo umefika. Mzigo umefika.
Kwa hizi siku mbili ambazo utokei yani. Naona mtu kimya, kijua utokei wala nini. Dogo Janja simuona. Madogo tulimpa mzigo simuona. Ambaye nilikuwa nimemkabidhi. Kwa hiyo ndo wa kujitetea kwako baba.
Wa mamtu.
Oya.
Wewe vipi inakuwaje huo mzigo?
Yaani kamanda, uhakika. Dogo yupo njiani anakuja.
Amina.
Amini.
Ndio ninavyokubali mashauri.
Mwenyewe ndio huyu hapa macha. Umenielewa macha?
Wewe kaa chini.
Alafu kitengo baba.
Shika hii. Shika hii. Si hapo ubingwa. Hapo si uchizi. Uchizi. Atinta. Sheria. Mzigo nimeupata.
Unajua yote ni shida. Sawa. Shule kaushia kabisa, nikataa kabisa. Umeona? Umepiga tu mpigo mara moja umekula hela hiyo. Unakaa wewe mtaani na sijui mkubwa wako, sijui shangazi yako, bibi yako, sijui mama yako. Anakupa 2500, 2500 na
Kwanza pale dogo kwenu inabidi uanze.
Una demu?
Kwenu hapa mdogo wangu. Changamka mdogo wangu.
Shereka basi.
Kwa mdogo wangu hizi last time.
Kaka. Sasa.
Wa ile watembeza kwanza sigara hiyo.
Pochi ndogo mwanangu vipi?
Una sigara nyingine hapo Texas.
Kwa kitengo baba. Nilikuwa nimechizi hivi maskani. Nikakuta sister alikuwa pale, ila alikuwa na rafiki yake fulani. Na vitu walikuwa wanazungumza pale, inaonekana ni mchongo wa fedha. So unajua zile makoto mwanangu. Wanajadili kuhusu hela.
Yule demu anaitwa nani?
Yule demu simjui vizuri, ila nilivyosikia sikia nasikia kama anaitwa
Oh, Anifa. Sio dogo aliyokuja ndo sister yake.
Wa dogo janja. Wa sasa wewe uleta mchongo na wewe hapo, ina maana ndio mfuatilie huyo janja kabla hajafika mbali.
Hiyo imeisha.
Mchongo huo umekaa.
Imeisha.
Amina. Wa.
Nimwambia sitoke na ametoka jamani. Yaani nimeondoka kidogo tu nimemwambia nimkute lakini bado kashaondoka. Yaani mtoto sijui yaani anataka niongeeje mimi jamani. Ah! Mimi nachoka mimi jamani mama, umeniachia nini hiki mimi?
Dada.
Wewe njoo hapa. Nini kila siku unangalia umetoka wapi sasa hivi? Nakuuliza umetoka wapi, hebu nijibu. Si nilikwambia ubaki nyumbani wewe? Si nilikwambia ubaki mpaka nirudi. Niambie umetoka wapi? Umetoka wapi? Kila siku unanikera tu. Sijui upoje wewe mtoto wewe. Mdogo wangu nisikilize. Mimi sio kama napenda wewe kukupiga, lakini wewe unasababisha mimi nikupige. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Mimi nahangaika, nateseka, nataabika huko nje kwa ajili yako ili wewe uishi maisha mazuri, lakini kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu? Ninapoondoka nilikupa maagizo nikakwambia usitoke mpaka nirudi, lakini narudi nakuta na ushatoka. Umekuwa mkubwa siku hizi, unajifanyia maamuzi unavyotaka, si ndio? Sasa ni nini? Tatizo unajua kwa sababu nakupenda ndio maana unanifanyia hivyo. Haya basi nyamaza, nisamee mdogo wangu. Usilie basi. Hapo unapoona unazungumzia. Nimetoka kukopa huko. Ili yani tuishi maisha angalau. Na ambayo wewe hayatakutia stress uendelee vizuri na masomo yako. Sawa? Sasa mdogo wangu. Nenda kupumzika. Acha mimi niendelee na shughuli zangu.
Nibadilishe nguo hapa niondoke kwanza sister asinisumbue.
Hiyo mideni ndo inafanya nashinda rokesheni. Afande che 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 acheni. Nafika nyumbani kweli? We unaenda? Ah, unatangulia nyumbani. Hapana. We. Mimi sina bwana, wewe ndio usingizi. Hivi yule mbwa kule nyumbani atakuwa amekula kweli? Atajua mwenyewe umri kama wake alikuwa nishaolewa. Uhakika tu, uhakika tena wa wenyeji.
Umeshachangamka. Sikiliza sasa. Sikiliza sasa. Ona. Yaani leo nimetoka nyumbani, nimenoga, nimependeza, yani notire. Nikasema leo mlembo wangu namkuta kule.
We mzee we. Uzee wako unetemi ujana ulikula wapi?
Wewe, mimi bado kijana tunaona kusangula. Unaona hiyo? Yaani mimi katoto ka 2000 tu. Mimi bado mtoto wa 2000 wewe. Naandika na hilo mtoto wa 2000. Yaani hili naandika, nisije nikalewa nikasahau kesho kanitangaza.
Haina shida, mimi mwenyewe si ndo nimeshalewa sasa, nimesahau.
Naandika, umesahau? Na mimi anaandika hapa, nilimtongoza Basi wewe sikiliza sasa.
Nimesahau kabisa kama ulimtongoza. Unanichelewesha maendeleo.
Ona, unataka wewe na wazee kama sisi, mastaa kama sisi. Sasa ni bwalo. Sasa naona kuolejea limesmile. Wewe nenda kapumzike, naona umeshaiva. Hapo na mimi niendelee nikapate moja, ila ukubali na ukilala ulikumbuke hilo.
Kwenda zako unanichelewesha maendeleo.
Wewe mtoto wewe. Kipindi hicho mtoto ya 2000 sasa siku hizi nina kama Michael Jackson. Wewe utanikubali hili nishaliandika, nafunikia, naweka hapa. Naweka hapa kama kawaida peni hapo. Hapo atanielewa.
Jackson akasome. Sasa tukija kwenye ile mgambo wataruka na kukanyaga. Wewe. Humu tu. Kwanza leo kilabuni kwanza naenda na hai hai hai. Eh? Naenda na hai hai hai. Nimeshaanza kumnongoneza mtoto. Najua kienda kulala, ulanzi utamtoka na atakumbuka. Eh? Maneno ya mzee wa busara. Atakumbuka tu. Jamani, leo huku niko na nyota leo. Manyama yale. Wewe. Nyie mnoge wanangu. Wewe mamuuza. Mamuuza. Mamuuza, leta moja huko leo na vibe leo.
Poa, liki vipi? Chapu basi. Muda time mwanangu, unajua tunachelewa mwanangu, harakisha. Harakisha basi. Angalia kule basi. Twende.
Oh, jamani. Kwa nini wamenifanyia mimi hivi? Kwa nini mimi? Oi, mimi. Naomba ya mama. Mama, mimi. Jamani, mnisaidie mwenzenu. Babangu. Oi, mimi. Sasa nifanye nini? Mama, kwa nini mimi? Oh, mimi. Oh, mimi. Mama, nisaidie, nimebakwa. Oh, mimi nisaidie. Nisaidie mama. Ah, yule kijana mmoja. Mia. Mimi.
Ha? Wewe bado sijafika. Wewe mpumbavu nini? Yaani unashinda kuosha vyombo vile umekaa kaa tu kiasala sala. Una shida gani? Ah wewe. Nini shida?
Ya mama.
Wewe mama nini mwenyewe na mama yangu? Mjinga nini wewe? Kwanza sasa nataka niweke hii kombe yangu. Wewe ngojea na wewe. Sasa hii hela kanunue unga, mafuta, nyanya, hii. Shika. Mama.
Zangu ndani. Ila ukuchelewe.
Ya jamani, mbona nateseka? Mama nisikilizi. Vitendo vyenyewe nafanyiwa vibaya.
Ah, we mpumba, kwanza leta hiyo pombe. Leta pombe hiyo haraka haraka, unajua nimenunua shilingi ngapi? Alafu mambo ya kujilegeza legeza haya ndio kulamba vibao wewe. Umenisahau?
Hamna mama.
Wewe unaenda kanunua unga huko, unanichelewesha maendeleo mimi. Hapa usiku. Wewe Jamila. Jamila. Sasa na dawa zenyewe ningeacha huko pombe hizi jamani. Sasa zenyewe zinabeba. Hakuna mazao.
Nimeagiza modo moja. Kuandika muhimu. Mali bila daftari hupotea bila namna gani? Leta waitaleta. Ah, we mimi we. Aila na wewe. Yaani lunya kuva. Watoto watendewe haki na msingi binafsi. Mimi kama mbunge wa Nzini nitaenda kuliwakilisha bungeni kuwa vijana wetu wa mtaa wetu wanapaswa kuelimishwa, si ndio? Kuelimishwa. Mwenyewe mimi ni nazo. Unajua kufunga suruali peke yangu. Haya mambo magumu sana. Sasa mimi kama mbunge wa Nzini vijijini, ajenda yangu ni moja tu, na wazee wenzangu nilikuwa nikiongea nao na wengine wakutangulia mbele ya haki. Kujenga misingi ya watoto wetu ni muhimu. Kujenga misingi ya watoto wetu ni muhimu, na watoto wetu tunatakiwa tuwatunze na kuwalea katika maadili yanayompendeza. Na hili nitaungana na serikali kuwa urunya kutua vijana wanapofanya vibaya tunatakiwa tuwakamate na kuwatia ndani.
Kwenye mbili waga sasa. Nenda baba kama
we naliandika na hili. Ulienda tumekutana, umeenda umerudi. Naandika na hili. Ulijaribu udili na watoto jamani. Jamani watoto wanapotea.
Mtoto gani? Ila wewe mzee. Umri huu mimi na mtoto.
Ndio maana nilikwambia nakupenda, lakini sasa mimi najua wewe una mtoto.
Mama baba yangu anakuhusu nini? Kwangu mimi sina mtoto. Nilimwambia hata wasiwe mtoto. Mimi sina mtoto. Watu wasichana hao.
Hii bunge Usinipige.
Bunge la. Bunge la wapi?
Serikali.
Kwanza nataka nitangaze kwa mtongozo. Jamani, mzee anagombea ubunge jimbo hili kantongoza. Unataka kubaki?
Ne, kwanza mimi jamani.
Kantongoza jamani, kantongoza nani nimemkataa? Anataka kufuatilia mtoto wangu. Unataka na mwanangu wewe?
Mbunge atadhalilika. Mbunge atadhalilika. Ananyemea. Ngoja jamani, mimi nikuwepo, ngoja niondoke, lakini muhakikishe mnalea watoto wenu katika maadili yanayopendeza.
Nenda zako bwana wewe, upatie tu maisha watu. Mzima.
Sawa?
Bwana wewe sikutaki.
Wewe kitoto cha 2000 unakitukana. Wewe unabishana na bunge. Ningekuwekea kiwanja, wewe niondoke bwana.
Kwenda mwana kwenda wewe.
Kitoto cha 2000 unakichezea.
Suruali zenyewe mpaka ukudie kudie. Utaenda na wewe wapi? Anichelewesha maendeleo kwanza.
Kazi nyingine ngumu hapa.
Kwanza nimefika pata sijawasalimia jamani kamwe. Nina kwa makasi. Ya Mungu ni maisha. Yaani mtu anashinda kuangalia maisha yake. Mtoto wa nani, mtoto wa nani? Ana huzuni.
Nimechoka mimi. Kwa kweli nashukuru sana rafiki yangu. Mbona sikuelewi jamani?
Jamani, mbona kama sielewi mimi mwenzetu. Mungu wangu. Mimi nimeibiwa Mungu wangu jamani, nafanyaje? Welau! Lau! Welau wewe.